What's up guys? I'm back again. So today nilikuwa na issue ya Chief Godlove. Okay? Watu wengi wamekuwa wakilalamika Chief Godlove anawaibia. Sasa tuweke kwenye kipengele viwili. Tuseme kipengele cha kwanza ni tapeli na kipengele cha pili sio tapeli, na kuna kipengele tuseme cha tatu ambacho iko katikati ya hapo. Umeona? Kipengele cha kwanza ambacho yeye ni kuwaibia watu, kuwadhulumu, ni vile anavyosema kwamba wewe ni maskini, unataka utoke magetoni, toka getoni, kafanye kazi, fanya hivi. Baadaye anakuja kuambia kwamba mlete hela mjiunge kwenye ile group lake, ambayo ile group lake yeye linaanzia 100,000 sijui kitu kama hicho au 300,000. Umeona? Sasa unatoa ile 100,000 unaingia kwenye group
I will make sure I will not take any nonsense from anybody.
ili utajirike kwa kuamini jicho la tatu kwamba uchawi upo unaweza kukuletea utajiri.
Including me.
Sawa. Umetoa ile hela ukaingia kwenye group, umeungua kwenye grupu, alafu kwenye grupu unajua kuambiwa tena unatakiwa utoe 500,000 ili uweze kuyajua hela inapopatikana na vitu kama hivyo, uunganishwe na mabosi wenyewe kwenye hizo kazi za Freemason. Sasa kama mlivyokuwa mkimuona anavyoishi, hajawahi kutangaza biashara yake rasmi anaofanya kazi, na alisema kwamba akiwatangazia biashara yake kamili anayofanya kazi, kuna watu wengi wanamchukia na kuna watu wengi wataenda kumharibia sehemu anakopata kipato.
How are you? Fine. Are you okay?
Kwa hiyo amejaribu kuficha hivyo na kusema kwamba yeye ni tajiri, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
God have mercy upon us.
Umeona? Sasa wewe umetoa 100,000, huna hata hela, unataka kupata hela kwa kutumia jicho la tatu ambao anatangaza yeye. Umetoa hiyo 100,000, amekuunga, baadaye anakwambia kwamba ulete tena 500,000 ili uweze kuona zile njia za kupata hela. Sawa.
I don't have that time. I'm very busy.
Sasa hapo unabidi kusema, sasa anaombaje tena hela kati yeye ni tajiri, kwa nini asitusaidie? Kumbuka hela inahusishwa tena.
My Lord, I wonder.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wanaishia hapo kwenye 100,000, wanasema bana, huu utakuwa ni wizi, kwa sababu huwezi kuniambia tena nikupe hela wewe na hela zenyewe sijazipata bado.
I wonder.
Umeona? Sasa fikiria kuna watu 200 au kuna watu 100 waliojiunga na kutoa hiyo laki laki. Fikiria ni shilingi ngapi hiyo? Kwa sababu tunamuona anaendesha magari ya kifahari, tunamuona anaishi kwenye nyumba nzuri. Pale unavyoona vile, umeona, kwa kutumia hiyo section ya kwanza ambayo ni ya utapeli, bado I make sense kwa zile hela anazo tembelea nazo, anazonunua magari ya kifahari kutwa. Umeona, kwa sababu gari moja ambayo anatembelea yeye unakuta inauzwa milioni 150. Ndugu yangu, milioni 150 useme kwa zile laki laki kwa watu, na kuna ile nyumba amejenga na hilo gari sio moja, ana magari kama manne matano hivi. Umeona, mengine ana thamani ya milioni 200. Kwa hiyo unataka umwangalie kwamba hata kama anatapeli, bado ule utapeli hauwezi kufanikisha mtu akapata mahela yote yale. Sijui kama umeelewa ya kusema kwamba okay, nimeshatapeli hii hapo, serikali imeshaingilia kati.
Now they never leave.
Huwezi kuwatapeli wananchi wote, umeona, alafu wewe ukanufaike uwe na milioni, kwa sababu ukiangalia zile mali zake, nyumba pamoja na magari yake, ukosi milioni 900, magari mawili sijui yale matatu, ukijumlisha na ile nyumba aliyokuwa nayo, ukosi, yani ukosi.
They have left you behind. Photo, no be juju be that.
Sasa hizo milioni 900 tuseme, au tuseme bilioni 1, huwezi ukafanya kwa kupata hela kwa ajili ya watu kujiunga.
You think say they wise? You are a mumu man.
Kumbuka wewe mwenyewe hauko peke yako, na hizo connections za watu ambao wanakutafutia watu wajiunge kwenye magrupu. Kwa hiyo hata unabidi uwalipe hao wafanyakazi wako, haiwezi kufikia hela ya kununua hivyo vitu vyote. Ndio maana tunaenda kwenye section ya pili kwamba section ya pili inasema kwamba section ya pili sio tapeli. Sasa hiyo section ya pili ambayo sio tapeli ndio iko kinamna hii sasa. Section ya pili kwa namna hii. Anakuambia wewe ujiunge kwenye grupu, alafu unatoa ile laki. Akisha kuweka kwenye grupu, mnao chat chat kule, afa anaambia, anaonyesha mizimu vitu fulani, Freemason wakoje, alafu baadaye anakuambia kwamba nahitaji hela nyingine. Kumbuka alishakwambia utoe 100,000, alafu baadaye anakuambia nahitaji hela nyingine, ushampa laki pap.
Alafu baadaye anakuambia bwana, tuletee 500,000 ili uweze kupata connection kubwa ya mabosi na watu wanaonizunguka mimi, la jicho la tatu, sijui kafara, vitu kama hivyo.
I collected 2,500 naira and another 25, making it 5,000.
Ndio unaenda kuvionea kwenye ukishapeleka hiyo nini, hiyo 500,000 ambao anaiomba yeye, 500,000 au 300,000. Sasa ndugu yangu, umefunga hela zako zote, umeona? Kumbuka mwanzo umetoa laki ambao ni ndogo, kwa kuwa uliona ni ndogo, lakini kwa mwenzako yeye ni hela kubwa. Sasa umempa laki, sasa hivi unatakiwa utoe mara tano yake, umeona? Sasa hiyo mara tano yake hiyo, kama kuna baadhi ya watu waliotoa sio wengi, ili uone njia za kunufaika, sio wengi, lakini bado watu wanasema bwana, huu utakuwa ni utapeli. Sasa hapa tunaongelea upande ambao sio utapeli. Sasa tuseme sasa wewe umetoa hiyo laki, anakuomba tena 500,000. Kwa kumbuka hiyo asilimia itakuwa ni chache sana kwa wataotoa hiyo 500,000.
I want to do business.
Sawa.
You don't want to go to school.
Sasa iko hivi, umeshatoa 500,000, unasubiria majibu yako, unasubiria njia za kuonyeshwa hela inapatikana wapi.
No, I don't want to go to school. I want to do business so that I will start making money as soon as possible.
Katika hao watu wote waliotoa hizo 500,000, katika watu tuseme 50, 40 wametoa 500,000. Umeona? Sio hela nyingi, lakini hiyo 500,000 kama akipata naye akaiamua kuiweka, ambao yeye kama sio tapeli, haiwezi kununua vile vitu alivyokuwa navyo, bado haiji, haifiki. 500,000 kwa watu 50, shilingi ngapi hapo? Piga mahesabu. Au 500,000 kwa watu 30, bado haifiki thamani ya kununua hata gari moja ambao anatembelea yeye mwenyewe akiamini kwamba magari yake yanafika thamani ya milioni 100 na umeona, kwa sababu ana magari mengi, ana magari kama 6 au 5. Sasa ndio maana anasema sio tapeli, kwa sababu kuna kazi nyingine anafanya, sio tu hiyo hela anayopata kwa kutumia utapeli basi ndio itamfanya yeye aweze kumiliki magari yale, aweze kulisha mbwa wake na vitu, hai make sense. Kwa hiyo lazima kuwa kuna njia nyingine ambayo anajipatia hela. Ndio kama hivyo ukimuuliza nakwambia nimeachiwa urithi na babu yangu sijui nini. Bado kuna njia nyingine kwamba wewe unatoa wapi hela. Aidha ana mabiashara ambayo anafanya sana sana migodi.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Naona kama yuko kwenye migodi sana, lakini haongelei kihivyo.
Shit, I'm saying.
Umeona? Kwa sababu ukisema tu pap bwana huyu hela atakuwa anatapeli watu. Tuseme ndio anatapeli, lakini hai make sense kwa yale magari na zile mali anazomiliki. Umeona? Bado kutakuwa kunahitajika kwamba hizi hela anatoa wapi. Ndio maana serikali hata haijaingilia kati, kwa sababu bado angekuwa anatapeli watu kweli kweli hivi, watu wenyewe wangesimama waseme bwana, nimetapeliwa. Ni watu wachache katika asilimia 100, ni watu kama 5% wanasimama wanasema nimetapeliwa. Lakini kama ingekuwa katika watu 100, 30% wamesimama wakasema wametapeliwa, serikali ingeingia kati. Umeona? Unatapeliwa, unatapeliwaje? Pili, kwa wale wanaoamini kwamba ukishaingia jicho la tatu kuna hela inapatikana, mimi sina imani hiyo. Sawa, wewe unaweza ukawa na imani hiyo. Hela hizi ni juhudi yako mwenyewe. Umeona? Juhudi yako mwenyewe. Piga kazi, piga kazi, utafanikiwa. Lakini ukikaa useme bwana, nasubiria hela, nasubiria hela, hizi utazisikia tu na utazisikia. Hela haziji bure. Huo ndio ushauri wangu, hizi haziji bure.
God have mercy upon us.
Unatakiwa ufanye kazi ndugu yangu, hakuna hela ya bure. Umeona? Ndio maana nikamwambia kwamba hata kama anatapeli bado haifiki, hai make sense kwamba huyu jamaa anatapeli, kwamba hela alizotapeli kaenda kununua magari, kaenda kununua nyumba. Anayo chance ya kutapeli watu, sawa, lakini ni kwamba hela yako umetoa hujarudishiwa au hujaunganishwa, pale ndo umepigwa.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Lakini sio kwamba yeye atachukua ile hela yako alafu atakuonyesha utajiri. Hakuna utajiri wa mtu kukupa hela wewe ukae tu nikwambie bwana, kwa sababu umejiunga, umetoa ng'ombe kafara, chukua hii 500,000. Yeah, wewe umejiunga 500,000, mimi nikupa 500,000. Kama kweli ni tajiri, wasaidie watu kwa kuwapa mikopo. Bwana, kwa sababu hata benki yenyewe ni tajiri, lakini Inakupa mikopo, haikwambii bwana wewe chukua hii hela. Sawa, chukua hii hela kakae nayo, haikupi. Ni tajiri na kuna watu wameinvest kule, lakini benki itakwambia hivi kwamba si unataka 100,000, hii 100,000, lakini utanirudishia mimi 120,000, tuseme 150,000 in return. Kwa hiyo wewe unaongeza, alafu unaambia bwana hii hapa. Angekuwa anasaidia kwa namna hiyo tungesema kweli amepata utajiri kwa namna hiyo, lakini hamna. Hasaidii mtu kwa kutoa hivi. Anaokusaidia labda ni maskini kama anavyofanyaga na Mungu amjalie, lakini hana ule utajiri wa kusema kwamba nakupa tu hela wewe chukua kale. Hamna. Ndio maana nakwambia wewe leta laki kujiunga. Si unataka kufanikiwa? Leta laki kujiunga. Ndio maana asilimia kubwa bado inabaki pale pale kwamba wewe ni tapeli.
You be mumu. You think say they wise?
Umeona? Na kama asilimia kubwa inabaki kwamba wewe ni tapeli kwa sababu unaambia watu wajiunge bila wewe kuwapa hela.
You are a mumu man.
Kumbuka duniani hakuna kitu cha bure. Kila kitu lazima ukipiganie kazi. Sasa wewe unajiunga kwenye hilo grupu, unategemea hao watu watafanya michekecho michekecho, hela inapatikana, alafu wanakuja tu wanakuambia bwana, chukua hii hapa, alafu ndo nini sasa, na umeshamaliza hapo. Ndio maana tukao ufunguke. Hakuna hela inakuja kwa kukaa tu hivi na kusema no, mtu anakuambia tumia hela upate hela. Kuna njia tofauti ya kutumia hela upate hela. Njia ya kutumia hela upate hela ni kwamba unajitangaza wewe na biashara yako kwa kutumia hela ili ile biashara yako ije kuwa kubwa, ikupe mafanikio. Hiyo ndio tumia hela upate hela. Lakini hizi njia rahisi rahisi kwamba toa hela tukupe mabunda ya hela. Wapi uliona mtu anatoa hela anapewa mabunda ya hela?
I will make sure I will not take any nonsense from anybody.
Haya, nimekuja Marekani, mimi nimekuja Marekani.
Including me.
Unafikiri kuja Marekani tu hapo nasema kwa sababu kuna hela kule, mamuvi kibao, nini, mahela yanapatikana tu.
No, I mean anybody. Your name is Papa Stingy. I mean anybody.
Hapana.
In whose workshop?
Unatakiwa ufanye kazi ndipo upate hela. Hakuna hela ya bure. Umri wangu nilikuwa nao mpaka sasa ningekuwa Tanzania nisingeweza kumiliki gari kama hii. Ona onyesha. Umeona? Ile ni gari yangu pale. Ina hadi bendera ya Marekani, ya Tanzania kama unaona. Nimenunua mpya. Nina gari zangu tatu kama ile. Ile ni gari yangu ya mpya. Okay. Ninazo mbili nyingine. Sawa, lakini hela haiji bure. Motivation na wewe upiganiwaji wako. Ile gari imelipa 70,000, dola 72,000, 75,000. Ni zaidi ya milioni 100 na. Lakini ningekuwa tu nimekaa tu nasema hivi kwa nijiunge jicho la tatu hela itakuja tu. Wapi uliona hela inakuja tu kwa kukaa? Kwa hiyo unatakiwa upiganie namna hiyo ndugu yangu, hakuna hela inayokuja tu kwa wewe kukaa. Umeona? Hizi hela zote haziji tu kwa wewe umekaa chini, hela itakuja. Unatakiwa ufanye kazi ndugu yangu, usiamini hayo mambo kwamba tukikaa tu hela inakuja. Hapana. Natakiwa tufanye kazi baba. Fanya kazi, piga kazi. Umeona? Hiyo kusema ukishajiunga hamna hela ya namna hiyo bana. Tusikae tukadanganyana hapa, ukaa chini kwamba ukitoa ng'ombe kafara, ukifanya hivi hela itakuja. Hakuna. Kwa tuache kupotosha watu kwamba hela itakuja. Wewe amka kufanya kazi, tafuta, una hivi, jishughulishe, kuna YouTube, kuna mambo kibao. Usikae tu chini useme hivi kinyonge kwamba mimi nitapata hela, hela itakuja. Kwa sababu Chief Godlove ni tajiri kwa kuwa amewasaidia watu kwenye jicho la tatu, basi na mimi nataka niwe tajiri kwa kupitia yeye. Na yeye anakuambia leta hela. Leta hela nikufanye wewe tajiri. Acha bwana. All right, for more motivation video, like and share this video. Thank you guys.